Ya.
Mtani wako anakuambia nasikia baridi.
Mimi nasikia joto, aje tu. Kama yeye anasikia baridi, mimi nasikia joto. Yeye anasikia baridi, mimi nasikia joto. Yeye anasikia baridi, mimi nasikia joto. Ili nipunguze joto, silama nipate ile baridi, ndio itanipunguzie joto.
Wanasema nafasi ya pili ya moto kweli kweli.
Nasema hivi, yeye kama anasikia baridi, maana ujue ukisikia baridi ujue mgonjwa ujue. Ukisikia baridi afya yako mbovu ujue. Lazima uelewe mtu anasikia baridi afya mbovu. Anasikia joto maana afya yake iko vizuri. Damu inachemka wakati wote. Sasa nitapataje mimi na mimi nipate ugonjwa ule? Si lazima aje? Si lazima mwenye baridi aje? Ili ashughulikiwe, atashughulikiwa tu tarehe 3. Mwache aje. Hapo kwenye ndoa ya Benjamin Mkapa. Mwache aje tu. Maneno maneno yote yataisha tu. Maneno maneno yote yataisha tu. Nasemaje nakwenda nasema hivi, sina ujanja, sisi tunakwenda kuwafunga tu.
Naenda kumfunga mdomo. Wanakuambia Pacome amerejea akiwa wa moto kweli kweli.
Shemeji viuno vya dada kaviacha huko Sinza, kaachana naye. Viuno vya dada huko Sinza alimfungulia duka kaachana naye. Kama kamwacha yule kwenye mechi ya Simba tarudi. Lakini kama hajamwacha yule, anasema hivi, kama hajamwacha yule dada, nasema ndio nakwambiaje?
Na Zanzibar hakucheza yule.
Nakwambiaje? Kama dada hajamwacha, alimfungulia duka. Sawa, alimfungulia duka la nguo tu la nini? Kama hajamwacha yule, hamna Pacome, hapana takataka ya Pacome tu. Aje tarehe 3. Nina mabeki katili kaka. Nina beki pale nyuma, yani beki pale nyuma. Beki pale nyuma Ismail Tule. Mimi mwenyewe hupenda kumuita yule. Kuna beki mmoja nilikuwa ananifurahisha duniani, Desailly. Ushawahi kumkuta beki Desailly?
Bado sijamuona.
Eh? Fuatilia basi. Fuatilia beki wa Ufaransa, beki wa Kiswahili Desailly alikuwa anasimama ile akina Zidane wanachukua kombe, yeye ndo kasimama pale. Hata nitakusimulia kisa kimoja. Jean Kola unamjua? Jean Kola. Nani alimuona hapa Jean Kola? Wengine mmemuona hapa Jean Kola. Mshambuliaji wa Jamhuri ya Czech, alikuwa na kipala hivi, alicheza Bayern Munich huyo. Alikuwa kwanza na mbavu. Basi alipokuwa wakikutana wale na Desailly kwenye kombe, kwa mfano walikutana kwenye Euro, sijui kwenye robo finali, nusu finali. Kaka, ilikuwa shughuli siku hiyo. Tuliomba mpira usiishe.
Ah.
Yaani shughuli, yani ilikuwa shughuli yule mtu. Hata shughuli ilikuwa shughuli iwe tamu. Jean Kola anapokwenda juu na Desailly anapokwenda juu. Shughuli ya huko juu, vyuma viwili vinavyopambana, chuma cha kizungu na chuma cha Kiafrika.
Ndio.
Kaka, ilikuwa ilipendeza. Yaani mpira tuliona mpira ule kama umechezwa kama dakika 5 baada ya dakika 90. Shughuli ile ndio yule Ismail Tule. Shughuli yake ile nzito.
Ndio.
Na kwa sababu anamjua yupo Pacome vizuri, wamecheza wote michangani huko Ivory Coast. Basi tutaona hapo. Wasiseme anaumwa. Tunataka akakutane na muuni mwenzie waliocheza wote mtaani huko. Wasije akasema na inja anatutaki.
Kwa mnatoa salamu mapema.
Kabisa yeye mwenyewe anajua. Kwani ufikia Pacome anajua yule mtu, kwani hamjui? Wote wanatoka nchi moja wale. Anamjua. Sasa haya maneno ya pembeni yani, kwa sababu tukujua huko walivyokuwa wakicheza huko. Twende pale. Twende pale tarehe 3. Tunakwenda kumfunga tu. Hatuna mjadala, ni kwenda kumfunga tu.
Atakufa ngapi?
Eh? Uwezo wa kumfunga goli 6 ninao, kwa sababu nilishawahi kumfunga. Uwezo wa kumfunga goli 6 ninao, nilishamfunga na hajarudisha mpaka leo hizo 6. Nilishamfunga 6 na hajarudisha mpaka leo. Uwezo wa kumfunga goli 6 ninao.
Simba anaenda kumfunga Young Africans bao
Yeah. 6. Na hazina ubishi
kama alivyokufa Mbeya City.
kabisa. Yeye kamfunga Mbeya City kwa kununua. Kamfunga Mbeya City kwa kumtumia Mecky Maxime kwa bahasha yake aliyochukua jioni. Sawa, kocha mjinga mjinga tu, Mecky Maxime mjinga mjinga. Katika makocha wajinga wajinga, Mecky Maxime mjinga mjinga. Yeye kama aliwaambia viongozi wa mpira wajinga wajinga, sasa kwa makocha ndio mjinga mjinga. Mjinga mjinga kabisa. Unaona kabisa wakati unaona. Kwa sababu ile pale huwezi kumdanganya mtu. Kila mtu anaona hapa kuna kitu. Anafungwa na Yanga mechi zile inaonekana kabisa yeye keshatengeneza kitu na Yanga. Sawa? Huwezi kupepesa macho. Huwezi kupepesa macho kwenye lile.
Ndio ubaya ubwela.
Unaweka wachezaji nje bila sababu yoyote ili wakakufunge vizuri. Sasa wewe kocha mjinga mjinga tu.
Shukrani sana Malinyi.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.
Kibabage ni mchezaji ambaye kwa Yanga alikuwa hachezi kabisa, sio kwamba hana ubora. Yanga ina quality nyingi, quality aina tofauti. Ukikutana na wachezaji wa Yanga nchi mbili tofauti tofauti, lazima umuone Kibabage kwamba sio mchezaji, lakini kwa upande wa pili huku kawa mchezaji.
Unamuonaje Kibabage wa Simba kwa hivi sasa?
Kibabage wa Simba kwa sasa hivi kaenda kwenye timu ndogo, lazima ashine. Sio mchezaji mdogo.
Kaenda kwenye timu ndogo lazima ashine.
Kiwango chake unakizungumzia.
Narudia tena, Kibabage kaenda kwenye timu ndogo lazima ashine. Lakini kwenye timu kubwa huwezi kumuona Kibabage. Utamuona Kibabage kwenye benchi, utamuona Kibabage kwenye benchi la ufundi sana anaingia kutoa ushauri, utamuona Kibabage kwenye matukio tofauti tofauti ambayo sio ya kimchezo na wala sio mchezaji mdogo. Na ndio maana nimemwambia Simba kwa sasa hivi inabidi wajipange kweli kweli kwa misimu miwili mitatu ili waendelee ku maintain. Na pia viongozi wa Simba ni wajanja mno. Kuambia Simba inachukua ubingwa ni yale yale kwenda kumtukana Mangungu. Waambieni ukweli kwamba Simba hii tunatengeneza kwa ajili ya msimu ujao au misimu miwili ijao. Ili
Huioni Simba ikichukua ubingwa safari hii?
hiyo mimi na nyumba mbili hapa mjini nitaziweka bondi. Mimi na mke wangu mtamweka bondi. Narudia tena, Simba ikichukua ubingwa nitamweka mke wangu bondi, nitaweka nyumba zangu mbili bondi. Umenielewa? Nafasi yangu sasa mimi ni mtumishi wa umma, nitaiweka pia nafasi yangu bondi kwa sababu nia ya Yanga kuchukua ubingwa tunayo, nguvu tunayo, kwa sababu hatujasajili timu kwa ajili ya mchezaji mmoja.
Frenki, yeke bondi vizuri hiyo nyumba yako pamoja na mkeo.
Narudia tena.
Weka kauli yako vizuri.
Narudia tena. Narudia tena. Nina nyumba mbili mjini.
Unamwekea nani bondi? Ili mradi mtu akifika aende kuchukua, tupate urahisi sasa.
Namwekea kameramani huyo.
Unamwekea nani? Unamwekea mke?
Kameramani huyo. Bana, anakuwekea nyumba zangu mbili bondi. Nyumba ya kwanza iko Tabata, nyumba ya pili iko Gongo la Mboto. Hizo nyumba bana, Simba akipata matokeo ya kuifunga Yanga, mimi ninachojua Simba akipata sare kwake ni ushindi. Zichukue. Nikalete hati.
Frenki, kauli yako mahakamani, anapewa nyumba.
Nikalete hati sasa hivi ni Narudia sasa, nikalete kameramani, nikalete hati nikupe.
Shangazi hujamtoa shangazi.
Kameramani naye anataka.
Bana, nikalete hati.
Mara ya kwanza ulisema na mkeo, sasa kwa keo anaona kwenye nyumba mjomba atakuachia, lakini yule shangazi.
Bana, tubaki kwenye nyumba.
Frenki, kuna ile ambalo kwa hivi sasa linaendelea kati ya mchambuzi wa kandanda Wilson Huruma, lakini pia na klabu ya Young Africans. Wewe maoni yako hapa ni yapi? Nadhani unalifahamu ambalo linaendelea kwa hivi sasa.
Kwanza Huruma kwa mimi jina la Huruma mimi nishamtoaga. Mimi na jina nishampachikaga na muitaga Sambovu. Unajua Sambovu? Sambovu ikiwa ukutani kuna muda kweli inaenda vizuri na kuna muda inaenda vibaya. Kuna muda inakwambia saa 6 kweli kweli ni saa 6. Na kuna muda inadanganya. Kwa hiyo Huruma kuna muda anadanganya na kuna muda anaongea ukweli. Kipindi hichi cha bwana Sambovu kudanganya ndo kipindi ambacho anataka kwenda mjini. Yaani arudia tena kwenda mjini kwa sababu kuna kipindi alitoaga boko kwa Yanga hii, oh Yanga hizo kwenda robo finali, sijui Yanga ili akasema kwa Yanga hapa basi. Umeshanielewa? Mwisho wa siku alitrend siku mbili tatu. Na ukimwangalia kichwa chake kilivyokaa, unaweza kusema ni tikiti maji ambalo limebondeka. Mwisho wa siku hata yale anayofanya ni kutokana na kichwa chake kilivyo. Kwa hiyo wana Yanga wengi inatakiwa wamuonee huruma.